Kwenda moja kwa moja kwa neno la Mungu siku hii ya leo, na Bwana ataenda kutubariki. Nataka nisome mstari mmoja tu katika kitabu cha Mhubiri 11 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza ndio nataka nisome peke yake, kisha tutaweza kuendelea. Nataka nizungumzie juu ya namna mbalimbali ambazo tunaweza kupata mapato, namna mbalimbali ambazo tunaweza kupata mapato. Nataka nisome mstari mmoja wa Mhubiri, wale ambao pengine ni Kiingereza anaitwa Ecclesiastes chapter 11, I'm reading verse 1 peke yake, na kisha tutaendelea kutoka hapo. Maandiko inasema hivi: tupa chakula chako usoni pa maji, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno hili ambao tumesoma pamoja na tumesoma kwa umoja. Tunaomba tunapoenda na kusemezana kupitia kwa maandiko haya, kanene na maisha yetu, kanene na kila mmoja wetu, katufundishe yale ambayo umeandaa kwa ajili yetu mchana huu wa leo. Uinuliwe siku zote na utukuzwe milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Amen, amen. Wale ambao tumekuwa tukifuatilia yale yanaendelea kwenye ibada mahali hapa, tumekuwa tukizungumza juu ya pesa. Juu ya pesa ndio tumekuwa tukifundisha, na si kwamba kila wakati wale washirika wa kanisa wanaelewa ya kwamba sio kila wakati tumekuwa tukizungumza mambo ya pesa kwenye hii kanisa. In fact, nakumbuka ya kwamba mwisho ambao tulikuwa na mafundisho kama haya pengine hata miaka 10 na kitu imepita baada ya kufundisha mambo kama haya, na wakati wote tulifundishana yalisaidia wengi, yalisaidia watu wengi, na wewe pia utasaidika. Tukienda kumaliza kipindi ambacho tuko nacho, tulijipea miezi 2, sasa tumemaliza moja, na naamini ya kwamba pamoja na mafundisho, pamoja na kuombewa, pamoja na kutamkiwa, hiyo miezi 2 ikiisha, ikienda kuisha, wewe hautakuwa mahali ambapo tulianzia. Kwa sababu gani? Maandiko inasema katika Isaia 55 ya kwamba neno la Mungu halitaanguka bure. Nenda usome mstari wa 10 na 11. Anasema kama vile mvua inashuka kutoka mbinguni ndivyo neno lake lilivyo. Likianguka upande usipande, kuna vitu vitamea katika shamba lako, kuna vitu vitamea kwa sababu Bwana anayenyesha mvua, maji yakiingia kwenye mchanga huwa inazaa. Na neno la Mungu liko hivyo, litazaa upende usipende, likipenya ndani yako, na mafundisho haya ukiyapokea, ninajua ya kwamba Mungu anaenda kutenda jambo jipya katika maisha yako. Nimefundisha na Mtiso amekuwa akifundisha na nimezungumza mambo mbalimbali. Nikalianza na kufundisha juu ya commitment, na nikasema ya kwamba pia Mungu anabariki. Kafundisha kwamba Mungu makusudi yake ni tubarikiwe, kwa sababu yeye mwenyewe alibeba umaskini wetu pale msalabani na akatupea utajiri wake. Kwa hivyo wewe tayari ulizaliwa ukiwa umebarikiwa, ukiwa umetajirishwa ndani ya Kristo, wewe ambao ulio hapa. Na tukasema ya tatu ya kwamba ni muhimu sana kama wewe mwenyewe unatamani Bwana akuinue kwa kiwango kingine ama akutajirishe, itabidi wewe mwenyewe uwe na purpose, uwe na kitu ambacho unataka kufanya na kile ambacho Mungu atakubariki nacho.
Na leo nataka nianze kuingia ndani ya mambo mengine, na yale mambo ambao nataka nikaweze kuingia ni kwamba ni mambo ya kutafuta pesa sasa yenyewe, mambo ya kutafuta pesa yenyewe. Na ndiyo maandiko tumesoma hapa, maandiko inasema ya kwamba tutupe chakula chetu, tutupe chakula chetu, tutupe chakula kwenye maji mengi. Kutupa chakula ni kufanya nini? Uko na chakula hapo mbele yako, ama kwa lugha nyingine uko na pesa zako mfukoni, uko na pesa, uko na kitu chako ulicho nacho mfukoni, ama huko na kitu kinaweza kukuletea pesa. Unaweza kuwa na hekima, unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa na kitu ambacho kinaweza kubadilishwa kikaleta pesa ukala. Na hiyo ndiyo maandiko inasema ya kwamba hiyo hiyo chakula, hiyo hiyo chakula ambao unastahili kukula, ile ambayo unastahili kukula, sasa usile ile chakula, utupe kwenye maji mengi. Kwa lugha nyingine ni kwamba, ama kwa lugha ya rahisi, uko na pesa mfukoni ambao unaweza kwenda ukakula, lakini unaamua ya kwamba hii pesa sitakula, nitaenda niweke kwenye biashara. Hivyo sasa ndiyo maandiko inamaanisha uko na pesa na unasema hii pesa sitaikula, nitaenda niweke kwenye biashara, nitaenda ninunue kitu kiniletee pesa ingine, nitaenda niajiri. Unajua biashara ni kuajiri pesa yako, unaipatia kazi pesa yako iende kutafutie pesa ingine. Hiyo ndiyo maana ya biashara. Unaiweka mahali, unaitupa kwenye maji mengi. Mahali ambapo maji inazungumziwa, tunazungumza mahali ambapo pako na uhai. Tunazungumza mambo ambayo ni ya mahali ambapo pako na faida, pako na uzima. Unaenda unatupa ile chakula chako hapo kwenye maji mengi, na maandiko inasema baada ya siku ile chakula itakurudia, ama kwa lugha ingine, kile ambacho umeweka hapo, umeweka kitaenda kizae na kirudi, kitaenda kukurudia kikiwa kimejazwa. Ukisoma hapo katika sehemu nyingine inazungumzia juu ya kujazwa na kumiminika, kitakurudia kikiwa kimezaa. Na haya ndiyo mambo ambayo tunastahili kuelewa ya kwamba kama kuna utajiri ambao tutatoka nje pale tutafute, utajiri utatokana na kufanya biashara na utatokana na kujinyima kukula kwa sasa. Unajua shida nyingi ni kwamba tunakula sana, tunakula sana, tunakula kabisa, tunakula ile pesa ambao inaweza kutusaidia, tunakula ile pesa ambayo inaweza kuwekwa kwenye maji mengi na ikaweza kuleta kitu katika maisha yetu. Hakuna yeyote ambaye ako na wingi. Hata hao unaona Mungu amewabariki, wako na mabiashara makubwa, walianza na chakula, wakajinyima chakula kile ambacho unakula wewe. Unakula kaimati, unakula zungutu, hutaki kutuliza mwili wako. Kila kitu pesa ukipata unaanza kuuliza ni wapi huko kuna Kenchic ama KFC mahali unataka uende ukule ile pesa, lakini haiko hivyo kwa mtu ambaye anajua maana ya kutupa chakula kwenye maji, ambaye anaweza kujinyima sasa na akakitupa chakula chake kiliwe na samaki kiende, alafu siku moja atakaa atulie akaweze kupokea kile ambacho alipanda. Kwa hivyo Bwana atusaidie. Na leo nataka nizungumzie umuhimu wa kufanya biashara. Wewe ambao uko hapa, kama utatoka mahali ambapo ulipo, ni lazima wewe mwenyewe ukajifundishe kufanya biashara. Uwe umeajiriwa, fanya pia biashara. Uwe una biashara yako, Pia fanya biashara nyingine. Uwe kuna kitu unafanya, fanya kingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu biashara ndiyo njia moja ambaye Bwana Mungu anafungua njia ya kubariki watu wake. Ni njia moja ambao ni ya kuzalisha kulingana na maandiko ambao tumesoma. Ukitupa pesa yako kwenye biashara, ukiweka pesa yako kwenye biashara, Bwana naye analeta multiplication na unakuwa wewe mwenyewe unaweza kutajirika. Tunataka kila mmoja wetu kwenye hii kanisa atajirike. Tulisema ni kwa sababu ya mahali tunaenda. Mahali tunaenda, ikiwa wewe hauna nguvu za kiroho na nguvu za kifedha, itakuwa wewe hauwezi kupanda ule mlima ambao tunataka kupanda kama kanisa. Kwa hivyo matamanio yangu na sababu ya mafundisho haya ni wewe mwenyewe ukajiamulie njia. Tunakupatia njia za kuweza kupata utajiri. Tulikwambia ya kwamba ni lazima uwe na commitment, tukakufundisha mambo ya kukusaidia. Sasa nataka Bwana akusaidie wewe mwenyewe uanze sasa kuleta multiplication katika maisha yako, kuanza kuleta na kuzalisha hiyo chakula chako cha siku ya leo kizae. Maandiko inasema ya kwamba sio wale ambao ni wenye ujuzi, sio wale ambao walio na uwezo mkuu, sio wale ambao walio na elimu nyingi. Ukisoma hiyo kitabu cha Mhubiri hapo kifungu cha 9 mstari wa 11, maandiko inasema ya kwamba sio wale ambao wako na hekima wanaweka chakula kwenye meza yao, sio wale ambao wako na ujuaji ambao wanakuwa na utajiri. Ili ambao inahitajika ni kwamba wewe mwenyewe ukajua kwamba kuna nafasi zinakuja katika maisha yetu, na ikija hiyo nafasi ukiichukua, ukiikamata, wewe unatajirika. Haleluya! Nafasi moja ni kama hii ambao tuko hapa kwa ajili ya mafundisho, hapa tulio kwa ajili ya mafundisho. Nimekuja kukuta ya kwamba sisi ambao ni Waafrika tunakuwa na shida sana, wengi wetu kufanya biashara ambao inaweza kusimama na ikawa ni ya baraka mno. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tunaweka pesa kidogo kwa biashara, na hiyo pesa kidogo ambao tunaweka kwenye biashara, ile kamkate tunatupa kwenye maji mengi, ni kamkate kadogo kale kanaitwa nini? Kale kaboflo kadogo kale tule tu gari tunapitia kale kadogo tunatupa hapo kwenye maji mengi, na tukitupa kwenye maji mengi tunarudi pia tuko na njaa, tunakafuata tunakakula, na tukikakula sasa inakuwa ile biashara yetu haiwezi kusimama, na utasikia kilio kila mahali, kila mahali watu wakisema kwamba nikianzisha biashara inaanguka, nikianzisha biashara inaanguka. Inaanguka kwa sababu gani? Kwa sababu gani inaanguka? Hiyo ndio swali ambao unastahili kujiuliza. Kwa nini ilianguka? Ulianzisha vizuri, ikawa ina faida, wakawa na wateja wa kununua, iliangukia wapi? Na utakuta ya kwamba ulikula ule mkate, ulikula ule mkate kwa sababu ya kukosa kujipangilia. Mimi nimefanya biashara, kuna mwaka wa 1980 kule Nairobi Dandora, ndio nilifanya biashara huko, nikawa na biashara huko 1980, na biashara hiyo iliendelea vizuri sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alinipatia hekima. Nilikuwa sijaokoka, lakini Mungu akanipatia hekima ya kufanya biashara, na nikarudi nikafanya biashara tena tukiwa Mombasa, na ikafaulu. Ya Dandora ikafaulu, ya Mombasa ikafaulu, na nikajua siri ya biashara. Ukitaka kufaulu kwa biashara, kuna mambo matatu muhimu ambayo unastahili kuyaelewa. Jambo la kwanza ni kwamba biashara, kuna biashara ambayo unastahili kufanya Ambayo ni progressive, biashara ambayo ni progressive, biashara ambayo inaendelea. Unastahili kila wakati ukifanya biashara ufikirie biashara ile ambayo ni progressive ambao unaenda kufanya. Na maanisha nini na progressive? Kuna biashara ambayo ukianza, for example, ukiweka duka useme mimi nitauza duka ya nguo, useme nguo, unasema hii biashara ya nguo hii ndio main business yangu, na hiyo unasema ya kwamba hii ndio progressive business ambao nitafanya. Yaani hiyo ndio ambao ni ya mkate umetupa kwenye maji mengi ukae ndani katika ile biashara ambao hautaitingiza, ambao hautaigusa, ambao itaendelea na kuzaa na kuzaa watoto. Hiyo ni faida, na kuzaa wajukuu. Kama ni capital uliweka ya 30,000 ama 20,000 ama 10,000, inaendelea na kumultiply and disturb, na ina grow year after year, month after month, without taking anything out of that business. Alafu ndani ya hiyo biashara, ndani ya hiyo biashara ambao unafanya, ndani ya hiyo duka, unarudi una identify kitu kimoja ambacho kinaenda haraka. Una identify kama ni mashati, kama ni majins, kama ni nini, unasema hii sio sehemu ya hii biashara ambao ni progressive. Hii ndio itakuwa ni chakula changu cha kila wakati, hii ndio chakula changu cha nyumba yangu, na ndio chakula ambacho kitaleta pesa mfukoni kila wakati, kwa sababu nastahili pia kulipwa mshahara, unakuwa ndio mshahara wako. Kila wakati ukiuza jinsi moja, unajua ya kwamba ile faida ya ile jinsi ni chakula mfukoni, hiyo ni yako ya kukula, hiyo ni mshahara wako. Ile nyingine ambayo ni progressive bado inaendelea undisturbed. Kwa sababu gani? Kwa sababu jinsi ambazo unaziuza ama chochote kile ambacho unauza hapo ambacho ni cha chakula chako kinaendelea na kupatia chakula, na hauna haja ya kugusa hii progressive business ambayo inaendelea. Hiyo ni upande wa chakula mfukoni. Unaweza kuidentify kitu kingine ukasema pia mimi ninastahili kuwa na saving ya pesa ya kunisaidia siku za usoni, ama pesa ya kuweka kwenye chama ama kuweka kwenye sako. Usikimbie kwa ile biashara ambayo ni progressive business. Utoe pesa hapo, wala usiweke pesa ya mfukoni hapo. Tafuta pesa ingine uanzishe kitu ambacho kitakuwa kinakupatia pesa ya kuweka kando, pesa ya kuweka kwenye sako, kuweka kwenye benki, kuweka kwenye chama ama chochote kile ambacho unataka kufanya. Unakuta ukisimama hivi kwenye duka lako, ukisimama hivi kwenye soko, ukisimama hivi uko na mikono mitatu ambao inaleta pesa. Kuna ile biashara inaendelea na inaendelea ambayo ina grow. Kwa sababu gani? Kwa sababu capital una roli hapo hautumii. Ukifanya hivyo mwaka mzima unakuwa uko mbali sana, na kuna ile of course inakusababisha wewe unakuwa uko na pesa kila wakati wa kutumia. Hiyo ndio hekima Mungu alinipatia wakati huo nikifanya hiyo biashara kule Nairobi, ile ambayo ilikuwa ni progressive, pesa ikaongezeka ikawa ni mingi, nikainvest tena kwa vitu zingine, ikaongezeka tena, nikainvest tena kwa vitu zingine, nikaendelea na kugrow ile stock. Kwa sababu gani? Kwa sababu pesa za progressive business hakuna mahali zinaenda, hazilipi rent, hazifanyi chochote, zina multiply na zina multiply, zina multiply na zinaendelea na kuongezeka. Na nikajifundisha hiyo, na nikajua ya kwamba Mungu anapeana hekima kwa watu, na nikarudi nikafanya biashara. Tulifanya na Elisa kule Mombasa Biashara. Nilikuwa tu sichukui kitu kwa hiyo biashara, nilikuwa nauza tu hizi credit cards hizi ambazo zilikuwa zinauzwa za simu. Hiyo ndio ilikuwa chakula changu mfukoni. Yuko pale anajua. Ile ingine tulikuwa hatuna, sina haja nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilijifundisha ya kwamba ninaweza kufanya biashara, nikawa niko hapo na nikaweza kufanya biashara ikaendelea na ikaendelea na ikaendelea na kugrow na ikaendelea na kugrow. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna kitu ninatoa pale kwenye ile main business ambao nimeweka hapa. Wakati huo nilikuwa kule Dandora, nilikuwa nauza mafuta taa, mafuta taa peke yake, ile ya chakula mfukoni. Nilikuwa nauza mafuta taa hapo, ninanunua ile ka 20 lita na ninaweka kwenye machupa na nikiuza nilikuwa napata 40 bob peke yake. 40 bob zilikuwa zinanitosha kwenda kazini Nairobi. Tikiti sijui wakati huo ilikuwa ni 50 cents ama ilikuwa ngapi. Naenda kazini na hiyo pesa, nashinda kazini nikila vizuri na narudi nyumbani nikiwa niko sawa sawa. Ndio kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ni mtenda biashara na niko na pesa. Haleluya, niko na pesa mfukoni. Na ile ingine ikaendelea na nikajifundisha kuwa na saving. Saving ile nilikuwa ninafanya ni mapeni, ile mashilingi na mapeni ilikuwa sirudishi kwa biashara, ninaweka kwa carton hapo chini ya kitanda. Na hiyo carton nilikuwa mwisho wa mwezi naweka hizo makoini kwa mfuko, napeleka kwa benki, napata 300 na zaidi ya 300 napata renti ya nyumba. Na ile biashara ya main progressive ikawa inaendelea. Kwa hivyo nataka Bwana akusaidie wewe ambao uko hapa, ujue kufanya pesa, kutafuta, kufanya biashara kwa njia kama hizi tatu, na biashara yako hautawahi sema kwamba nilianzisha biashara na ikaanguka, nilianzisha na nikashindwa, kwa sababu ninajua shida kubwa ambao tunapata ni kutumia ile capital. Unakula kwa sababu ya mahitaji, unatoa, unaenda unalipia mtoto fees, alafu unabaki ukihangaika, biashara inakufa. Lakini ukiwa umejipanga vizuri, utakaa ukiwa unafurahia. Kwa sababu gani? Kwa sababu uko na pesa mfukoni. Haleluya, uko na pesa mfukoni. Kuwa na pesa mfukoni ni muhimu. Haleluya, kuwa na pesa mfukoni. Hey, kuwa na pesa mfukoni. Yaani unatembea uko na pesa mfukoni na biashara inaenda vizuri, and you are not making any extra effort. Unashinda tu hapo, ni hapo unashinda. Rent ni ile ile, kila kitu ni management ni ile ile. Hivyo ndivyo ambavyo unakuwa wewe mwenyewe unafanya biashara ambayo haiwezi kuanguka. Ni kitu nimetest, ni kitu iko tested na nimeiona ikiwa inasaidia sana. Kwa hivyo nataka wewe ambao uko hapa, kila mmoja wetu akajifundishe jambo la kwanza, kutupa mkate kwenye maji mengi. Utapata wapi mkate wa kutupa kwenye maji mengi? Huwa ninafundisha jambo moja. Ukienda leo ukope pesa ya kufanya biashara, wakati unalipa ile pesa, biashara yako itaanguka, kwa sababu utakuwa unatoa pesa kwenye ile biashara. Ikiwa utapeana mshahara wako uanzishe biashara, utakosa chakula uwe wewe mwenyewe. Sasa itabidi pia urudi kwenye ile biashara utoe pesa ya kufanya biashara. Kitu nataka kuhimiza watu ni kwamba wewe utafute njia nyingine ya kupata pesa ya biashara. Na njia moja ambaye huwa ninataka na ninahimiza kwenye, kuna kitabu niliandika, hii kitabu iko hapa, iko na mambo mengi. Kuna kitabu kadogo lakini kako na mambo mengi. Njia moja ambao unaweza kupata pesa ya biashara wewe mwenyewe ni kuchange your lifestyle. Kuna a lot of wastage ambao tunafanya katika maisha yetu. Unakuta unakula vitu ambavyo si lazima ule. Kuna vitu ambavyo unanunua ambavyo si lazima ununue. Kuna expenses nyingi ambazo unaikaa kila mwezi Ambao ukiavoid kuzitumia mwezi huo, ukiavoid kutumia hizo vitu, si kwamba umejinyima chakula, si kwamba umejizimia taa ambao iko pale nyumbani, si kwamba umekosa kufanya mambo yale ya kawaida, zile tu ambazo ni extras. Yaani ukipita lazima ukule embe, ukipita ni lazima ufanye kitu, unataka vitamu vitamu, unataka vitu ambavyo zinakugharimu pesa ambazo unaweza kukosa kutumia, na ukakuta kwamba pesa yako ile ambao imekuwa inaweza kutumika kwa njia hiyo, mwisho wa mwezi unakuta uko na pesa fulani. Unaweza kuwa na mahali ambapo unatumbukiza. Kama siku hizi kuna benki ambazo unaweza kufungua akaunti yako hata bila pesa, ukafungua na 100. Kuna saving ambazo zinafanyika hata kwa simu. Ukisave 100 unatumbukiza, ukisave 200 unatumbukiza, ukisave tumapeni unatumbukiza. Hiyo ni njia moja ya kupata pesa ambazo ukianza biashara hautazirudia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni pesa ambazo umepata katika kando kando, pesa ambazo hazija kukukost kuchukua mkopo wala hazija kukost mshahara wako ama kujinyima ama kunyima chakula watoto wako. Ni ile ambao tu ambao inaenda kwa waste. Kuna pesa zingine pia huwa zinakaa kule nyumbani. Ukienda kule nyumbani kwako unakuta kuna vitu mingi ambazo ziko hapo nyumbani zina occupy a lot of space, ambazo ukitoa ukilie boma yako, uende ufanye ile inaitwa audit, uone vitu ambavyo uko nazo, zile ambazo unahitaji na zile ambazo hauhitaji. Vitu vimeozea hapo nyumbani ambao unaweza kwenda ukauza ukapata pesa. Kuna nguo ambazo ulivaa ukiwa msichana na bado unang'ang'ana nazo, ziko hapo sandukuni, unatoa unapiga piga sijui ni nini, unazirudisha. Hiyo ni capital ambao unaweza uza. Kuna spray, masufuria yako umo ambao hayana kazi, gonga na nyundo, uza spray na tafuta. Kuna njia nyingi ambazo unaweza kupata pesa, vitu ambavyo viko idle, ambazo zina occupy space, secret, vitu ambavyo unaweza kwenda ukauza ukapata pesa ukaweka stock. Haleluya, ukaweka stock, ukaanza biashara, ukafanya biashara. Unajua nini? Unajua hakuna mtu ako na wingi, hakuna mtu ako na uchache. Time and chance, maandiko inasema time and chance happens to every one of us. Tuko na nafasi kila mmoja wetu to make something out of what we have. Tunaweza kufanya kitu. Wewe uko na resources nyingi ambazo unaweza kutumia kufanya biashara bila kukopa mtu yoyote, bila kukwenda mahali popote kwenda kuomba mjomba wako ama kwenda kuomba mtu fulani. Uko na resources ambazo unaweza kutumia zikaleta multiplication katika maisha yako. Kwa hivyo wewe mwenyewe ni wewe utamani, ni wewe utamani useme mimi nataka nifanye biashara ya kudumu. Nikitaka kufanya biashara ya kudumu, ni hiyo njia ambao nimekupatia. Ukifanya kwa njia nyingine, unless iwe ni biashara kubwa ambao unaweza kujilipa mshahara, iwe ni biashara ambao unaweza kuwa na watu wanashughulikia mambo ya pesa yako. Hizi biashara zetu ndogo ndogo ni lazima ukajue ya kwamba unaweza kufaulu, lakini lazima uzifanye kwa hekima. Na njia moja ni kuprotect ile capital yako, kuprotect ile main business yako ndio igrow. Na unaiprotect na njia gani? Na kuwa na mkono huo na kuwa na mkono huu. Haleluya! Mkono mwingine wa tatu ukiinuka, unaweka tu hapo, unaanza ka mkono kingine ambao kanakimbia upande mwingine. Haleluya! Na utakuta at the end of the day wewe uko sawa, si ni sawa? Uko na pesa mfukoni, watu wanakuona hii biashara yako, mbona wewe ni kama unakula tu, unaikula, hujali.
Nakula. Hawajui kwamba uko na sosi ambao inakuletea pesa kila siku ambao unakula na una ile main inaendelea vizuri. Haleluya. Kwa hivyo hiyo ina protect your capital na ina grow. Na mimi nataka nikuhimize, nenda ufanye tu hivyo. Kama wewe ni mfanya biashara, wewe nenda uanze pengine hapa, uangalie ni nini ingine naweza kufanya hapa ya kuweka chakula mezani, na utashangaa. Haleluya. Naweka chakula mezani, utakuwa na pesa mfukoni na utafurahi. Kuna wakati nilifanya biashara hapa, jioni nilikuwa naenda nyumbani nikipiga picha, nimenunua nyama hiyo jioni tunaenda tunapikiwa kwa nyama, na bado biashara inaendelea vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilijua ya kwamba kuna njia unaweza kuweka chakula mezani na biashara bado ikaendelea. Nanunua kanyama yangu, ananunua ya shushu, naenda nampelekea. Haleluya. Kesho biashara inaendelea. Kwa sababu gani? Na sina wasiwasi, kwa sababu ninajua mahali zimetoka. Kwa hivyo nenda ujaribu hiyo, na natamani kila mmoja wetu kwenye hii kanisa awe na biashara, hata kama wewe ni mtoto mdogo, hata kama wewe ni mtoto mdogo, wazazi wawekee huyu anaitwa nani huyu? Eh? Tamara, huyu Tamara mwekee kakitu. Si ni sawa? Mwekee kakitu. Si ni sawa? Na yule gift yako wapi? Na gift yako wapi? Huyo awe na biashara. Sawa sawa. Wawekee tu, wawekee. Ukipata faida yao nenda wawekee kwa saving. Naweza kuanzisha kama uko na biashara ya duka, weka tu peremende, useme hii mfuko ni ya mtoto. Haleluya. Watoto wakinunua hiyo ni faida yake. Una multiply na multiply na multiply. Akija kuanza kuingia huyu hizi silimu naziita nini, magrade magrade, anakuwa ako na pesa. Si ni sawa? Siku moja hata unamwambia wewe uko sawa, pesa yako ni hii, nimekuwa nikikusaidia. Haleluya, kwa biashara hii. Na akisimama akiwa mkubwa anaweza kusimamia biashara yake. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wanaitwa mapateli. Kuna mtu aliniambia mapateli wanatajirika kwa sababu ya kusave shilingi moja. Wao watupi mashilingi, wanakaa na mashilingi yao inakuwa ni mingi, wanaweka kwa biashara. Anza kuweka mashilingi. Hiyo unatupatupa, unaruka tu hapo nyumbani, weka kwenye mkebe, weka mahali, iweke mahali. Siku moja utafungua ile mkebe na utakuwa na capital ya kuanzisha mkono wa kuweka pesa mfukoni. Kuna pesa nyingi ambao na kula kula maperemende, unapanda gari mahali ambapo unaweza kutembea, yani control your expenditure, control your resources, be in charge. Kila shilingi ukitumia jiulize, hii naweza kuitupa kwenye maji mengi ikaleta pesa, hii naweza kuitupa kwenye maji mengi ikazaa. Jiulize tu hiyo. Ukikula hiyo kaimati, ukikula hiyo ka kitu mnakulanga, jiulize tu hii pesa ambazo unatupa inaweza kuwa pesa ngapi? Kuna mahali tulienda kuombea kijana mmoja, tulienda kuombea familia moja, na tukakuta kijana mmoja ambaye analewa kila siku, kijana analewa kila siku. Na nikamuuliza, nikamwambia, wewe hii pesa unalewa kila siku unanunua pesa ngapi? Akaniambia huwa anakunywa kama ka 50 kila siku, anakunywa zile chupa chupa. Na nikamuuliza umekunywa miaka mingapi? Alikuwa amekunywa kama miaka 5. Kamketisha chini, kampigia hesabu, nikamwambia hii pesa kama ungekuwa haukunywi unaziweka mahali, ungekuwa na about 250,000, ambao ni pesa nyingi ambao unaweza kufanya biashara. Hiyo yote ikawa inaenda kwa waste. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba hana ile hekima ya kujua ya kwamba kuna resource. Na saa hiyo wao ndio wanakashifu matajiri na wanawaonea wivu, wanaona kama wako privilege. Lakini nataka nikwambie, time and chance happens to everybody. Mungu anatupenda sana na anapeana resources kwa kila mmoja wetu, na anapeana hekima na njia kwa kila mmoja wetu, lakini tukipuuza, Wakati ambapo tunakataa kunyakua ile nafasi, basi maisha yanakuwa ni shida. Nakumbuka kuna wakati ambapo Yesu mwenyewe alimlilia mji wa Yerusalemu akasema, ole wako, natamani kama ungelijua siku ya kujiliwa kwako. Akawa anaulilia kwa sababu gani? Au kutambua season, au kutambua wakati wa kutembelewa. Wewe wakati wako wa kuanza kufanya kitu kwa ajili ya maisha yako ni sasa. Uwe ni mtoto, uwe ni mzee, uwe ni kijana, ni sasa. Nyinyi vijana ambao mko kazini, mnaweza kuwa na biashara, mko na mikono ya kufanya kazi, mko na hekima ya Mungu na mnaweza kuomba. Anzeni kufanya kitu, hata kama kapito yako ni 500, anza kufanya kitu na uombe Mungu. Kila wakati atakufungulia mambo mapya, atakufungulia njia jipya. Kuna wakati nilifanya kazi na rafiki mmoja wangu, akaniambia hivi, akaniambia wakati alikuwa ako shule, alikuwa university. Wakati huo ni wakati ambapo serikali ilikuwa inalipa students, unaenda unasoma na mwisho wa mwezi unalipwa ka stipend, ilikuwa ni kama 300. Akaniambia ile 300 nilikuwa ninalipwa, nilikuwa ninaisave. Wenzangu akienda kulewa, mambo ya klabu, mambo ya nini, ile yake anaweka kando. Na akaweka, akaenda akapata plots, akanunua na zile pesa akiwa tu bado ako university, na akaanza kujenga ile plot akiwa bado ako university na zile 300. Wakati huo 300 zilikuwa ni pesa si mbaya sana, kwa ni pesa za kutosha, lakini akajinyima mkate, akakataa kukula mkate, akatupa kwenye maji mengi, akaanza kujenga ile nyumba, na ikiwa haijaisha akapata idara tena ya serikali ikakuja ikamwambia, tumeona hii project yako hapa na tunataka kufungua kitu hapa. In fact ilikuwa ni bank, tunataka tufungue, ilikuwa ni posta, tufungue posta hapa, na wakaelewana na rent na kila kitu, na akapata pesa akamaliza ile nyumba na akaanza kupata rent akiwa bado ako university, akaanza kupata rent. Siku hiyo wakati wote tulikuwa tunaongea, alikuwa ni mtu ambaye ametajirika kabisa, kwa sababu alikuwa na mashamba ya kahawa, alikuwa na mashule ambao alikuwa ana watoto wengi, mashule makubwa, na alikuwa pia kuna properties na ma petrol station. Kwa sababu gani? Kwa sababu time and chance, time and chance happens to everybody. Si kwamba alikuwa na resources kushinda wale wengine, wote walipewa nafasi, yeye akachukua nafasi na akafanya kitu na ile pesa. Wewe hiyo 100 unapata unaifanya nini? Hiyo mshahara unapata unafanya nini? Hiyo pesa unapata wewe ambao unaingia kichochoro, unaenda unakula, unasema nitengenezee kakota ya nyama, na nyumbani bado unakula, tengenezee kahawa, unitengenezee, yaani unakula tu, unakula. Kula ni vizuri, sio vibaya, lakini angalia maandiko inasema tupa mkate wako kwenye maji mengi. Tupa mkate ni chakula, tupa, jinyime leo, kesho utakula. Si ni sawa sawa? Wachana na mambo mengi ya mapambo. Hata ukiwa vile ulivyo unapendeza. Wacha kutumia pesa na kila kitu ambacho yaani uonekane tu na watu. Unataka uonekane vile ambavyo ile style unatumia, ile kiatu umevaa, ile gari unaendesha, ile, na hauna kitu. Unajua hakuna chakula mezani, unajua ya kwamba una pesa mfukoni, unajua hakuna kitu umeweka kwenye benki, una kitu na unajua, lakini unataka tu uonekane. Kuna rafiki yangu mmoja alikuja akaja kuniuliza mawaidha, akaniambia ninapata pesa. Alikuwa ana apply pesa kwa sako na nikamsainia, in fact nikamsainia aende apate. Akaniambia niko in a dilemma, nimepata gari ya kununua na nimepata plots ya kununua. Nikamwambia hata hiyo si kitu ya kufikiria sana, nenda ununue plot, magari hayaishi yako barabarani, si ni sawa? Kaniambia lakini marafiki zangu Wamenipa lifti siku nyingi, nataka pia na mimi niwe na gari. Haleluya. Namwambia sawa, lakini ploti haitakungoja, itaenda, itaenda tu, sine sawa. Hata ukigeuka siku ingine, hata kama ni hiyo itapanda bei. Nenda ununue plot, jenga nyumba yako ya kuishi. Magari utanunua tu yako mengi. Haleluya. Na magari unaweza kununua na ile pesa uko nayo. Akashika shika kichwa, nikamwambia sasa wewe umewaste time yangu, manake umeniuliza mawaidha ukiwa already you have made up your mind. Sine sawa. Nikakaa nikamwona na gari ameshanunua. Haleluya. Najua wewe hauelewi. Haleluya. Wewe hauelewi, umejitia kitanzi. Manake gari itakuletea gharama kubwa. Kurani gari kama hivi unaona huyu anajua si mambo ya mchezo, ina gharimu pesa. Kwa hivyo hiyo aka multiply expenditure na ni pesa pia amekopa. Kamwambia wewe umeingia kwenye shida, lakini ni hivyo. Hata kama ploti angenunua ikakaa hapo, ingekuwa inakaa lakini haina gharama. Gari umenunua na iko na gharama na bado unalipa loan. That is a double tragedy. Akajiingiza kwa hiyo. Kwa hivyo tuwe wise. Ukiwa wise na pesa, ukiwa mtu ambaye unawajibika, ukiwa na hekima ya kuandaa pesa, kuna mambo mengi yanapona katika maisha yako. Unakuwa wewe hauna shida za kimawazo, nyumba yako, familia yako inakuwa at peace, huna shida na watu. Watu tunasumbuana na wao kwa sababu ya kukosa kuelewa kutumia pesa. Saa ingine tunajiaibisha kwa kuombaomba, na tuko na opportunity, tuko na nafasi ya kuweza kuwa sisi tunaweza kukopesha wengine, lakini ukiwa unwise financially unaweza kuwa na shida nyingi katika maisha yako. You have an opportunity. Uko na capital, nenda uanzishe kitu. Kuna rafiki aliniambia hapo mwaka wa 1981, akaniambia, "Daudi, usikae bila kufanya kitu, usikae bila kufanya kitu." Akaniambia hivyo, na nikaikamata hiyo, nikaiweka moyoni, nikaitafakari kama Maria yule ambaye alikuwa ni mamake Yesu. Alikuwa anaambiwa mambo anaweka tu moyoni, anajua hiyo na anaikimya. Nikaiweka moyoni. Usiwahi kaa bila kufanya kitu. Alikuwa anasema usiwahi kaa bila kufanya kitu, na wewe nataka nikwambie usiwahi kaa bila kufanya kitu kinaleta pesa katika maisha yako, iwe ni leo, iwe ni mkate umetupa kwenye maji mengi na unangojea ukurudie. Usikae bila kujua kesho ya kwamba kuna mkate unaweza kukurudia. Anza kufanya kitu, anza ka saving yako, anza kutafuta njia ya kumultiply what you have, anza kuanza kujua kufanya kila unaweza kufanya with what you have, na ukianza utaona ya kwamba unaweza kuprogress. Kwa sababu gani? Kwa sababu njia ni tatu. Nimekupatia njia tatu zinaweza kukusaidia. Wacha biashara ile ambao unafanya iendelee. Kama wewe unauza maavocado, unauza maavocado sokoni, unauza tomato sokoni, weka ngwashi hapo kando, ziweke pesa mfukoni. Biashara yako ya tomato haitawahi anguka kwa sababu iko protected na ngwashi. Ukitaka kupata pesa ya chama, weka upande huu mwingine waru, uanze kuuza, na utakuta kwamba pande huu na bado ni hiyo hiyo jua ambayo inakupiga ya hapo sokoni haitabadilika. Utakuta kwamba huko na pesa mfukoni, uko na chakula mfukoni. Siku hilo umekosa kuwa na pesa ya kutosha, usiguse hii, usiguse hii, progressive. Wacha biashara iendelee, wacha multiplication iendelee, na utaona kwamba maisha takuwa ni heri. Ni kitu nimefanya, ni kitu kiko sawa, ni kitu ambacho kitakupatia amani na ni kitu ambacho kitaweka pesa mfukoni kila wakati. Takuwa nafanya biashara ukiwa na pesa mfukoni na hauna wasiwasi ya kwamba biashara yako itafifia na itaanguka. Haleluya, haleluya, haleluya. Inaitwa multiple income, multiple income ambao nimeweka hapa, multiple sources of income iko hapa kwenye hii kitabu. Maandiko inasema hivi hapo katika hiyo Mhubiri Hiyo kitabu cha kifungu cha 11 mstari wa 6 inasema tupande asubuhi, tupande mchana na jioni. Huwezi jua ni ipi ambao itazaa. Upande, panda, weka vitu, weka ngwashi pande hii, weka ingine pande hii, weka ingine pande ile, tembea katikati, kivuna huko na ukivuna huko. Hapo ulipo najua pesa nyingi ziko. Nyinyi wengine wenu mko hapa mashambani. Mashamba haya yanataka tu mtu ambaye ako macho. Hapa unaweza kupata pesa nyingi kwa kashamba kadogo, kashamba tu kadogo, kashamba kadogo. Nilikuwa na kule Mombasa tunajua watu walikuwa wanaitwa, wengi wao walikuwa ni Waarabu, wako na walikuwa wana tushamba tudogo kama hata 50 by 100, unakuta ni kama 50 by 100 ama 100 by 100, na wamechimba boha hapo, na kazi yao ni kuuza mboga tu, kuuza mboga, kuuza mboga peke yake. Zinaitwa kitaru, zilikuwa zinaitwa kitaru, kitaru, kitaru. Wanauza tu mboga, michicha. Asubuhi saa 10 wako sokoni, wanaenda wanauza. Saa 4 wanakuja wanafanya banki kila siku, kila siku, kila siku wanafanya banki. Nishaona kijana mdogo, kijana ambaye alikuwa na kitabu kama hiyo, akiwa na pesa nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba hapo hiyo ndio source, na ameikamata kabisa mpaka amenunua pickup ya kuleta mboga sokoni, na kila siku anafanya banking na ako na pesa mfukoni. Kashamba tu kadogo hapa, hii michicha ina hata ni kumwaga tu, kumwaga, unamwaga tu na unamwaga maji, si ni sawa? Pesa mfukoni, makabeji, masukuma, sijui nini, kuna vitu. Hii mchanga na hii wetu tena ni mzuri, ni ule ambao ni salty. Ukipanda kitu leo, kesho inamea, si kama ile soil ambao ni zito kama ile ya kule kwetu, si ni sawa? Unaweza, you can make money, unaweza kuweka pesa, unaweza kuvuna pesa kwa kashamba ulio nao, lakini unakaacha tu hapo, unaenda kuhangaika, unasema hakuna makazi, hakuna hii, na kashamba hapo kadogo unaweza ukatumia kupata pesa. Siku ingine niliwauliza nyinyi, mbegu zenu mkila maembe mnazipeleka wapi? Mbegu zenu mnazipeleka wapi? Mkila mapapai mbegu zenu mnapeleka wapi? Mkila motimoyo, mkila hizi matunda zimejaa kila mahali, unazipeleka wapi? Na zingine hata huna haja ya kupanda, ziko mingi zimeanguka huku huku, zimemea, unaweza kurokota. Hii kajapa iko hapa, ikajapa ni pesa, unaweza kurokota mbegu ukatengeneza ukapata pesa ya kufanya mambo mengine. Yaani pesa si kwamba hakuna, ziko mahali unaweza ku raise capital without much effort. Kwa sababu gani? Resources ziko kila mahali. Haleluya. Hii kajapa iko hapa, nilipanda, nilokota tu mbegu, nikalokota sijui wapi, nikakuja tukamimina tu, kaweka kwa maji ikakaa sijui wiki moja, kachimba mtaro tukamimina. Hivyo tu, hivyo tu, na watu wanapanda na wanauza, ni pesa, ni pesa ambazo ziko mkononi. Haleluya. Kuna njia nyingi wapendwa, tutafuteni pesa. Ufalme wa mbingu pamoja na kutafuta pesa. Maandiko inasema kusudi la Mungu ni tuwe na abundant life. Tuwe na abundant life. Be committed in the things of God. Be proactive, kwa sababu hiyo inazaa mambo mengi katika maisha yako, na pia ukue mtu wa kuwezeka, kuwa mtu wa kutafuta pesa. Tafuta pesa, kutafuta pesa sio dhambi, ni jambo mzuri. Sawa sawa, so long as isiinterfere na mambo yale unafanya ya kiungu, si ndio? Sawa. Kuna njia nyingi unaweza kufanya kazi ukapata pesa ukiwa nyumbani, ama ukiwa tu mahali unafanya kitu, unaweza kufanya kazi na ukafaidika katika maisha yako. Shida ni kukaa idle. Leo tulikuwa tunafundishwa, sio ilikuwa ni namba 25 kama ilikuwa namba ngapi? 25. Ni 25. Namba 25, laziness. Yaani kukaa tu, unakaa. Unakaa tu, unakaa. Yaani unakaa bila kufanya kitu. Tumia mikono yako. Tumia akili yako. Tumia macho yako. Ona opportunities. Zifuate, fanya, na utaona kwamba maisha yako Yamekuwa heavy. Si sawa? Mtu wa Mungu hana haja ya kuomba, huna haja ya kuomba kwenda kukopa hata madukani, huna haja hiyo. Inaleta sura mbaya mbele ya macho ya Mungu, si sawa? Kwa sababu amekupatia kila kitu ambacho unaweza kufanya ukaweza kupata pesa. Aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba yeye ndiye Mungu anapeana uwezo wa kutengeneza pesa. Ukisoma Kumbukumbu la Mitume, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18, aliwaambia wakumbuke yeye ndiye anayepeana uwezo wa kutengeneza utajiri, na akawaambia kifungu cha 28 ya kwamba atawatajirisha wakopeshe wala hawatakopa. Wewe si wa kukopa, wewe ni wa kukopesha. You have so much. Tumepewa nguvu zote na utajiri wote ndani ya Kristo. Everything that pertains to our spiritual lives na our physical needs, Mungu amepeana ndani ya Kristo. Na tukijua hivyo na tufanye, tuguze vitu na mikono yetu, tuwe proactive. Yaani wacha nitumie hiyo neno proactive ya kutafuta. Naamini ya kwamba hata wale ambao ni wachanga katikati yetu, au vijana na hao wasichana wadogo wadogo wako hapa, kila mtu atakuwa na pesa yake ya kutumia, pesa ya kutumikia Mungu nayo, pesa ya kuwa wa baraka kwa wengine. Yesu alisema, nyinyi nilikuwa mgonjwa hamkuja kuniangalia. Utaenda kuangalia mgonjwa bila maziwa? Si lazima ubebe kitu, ubebe. Na wengine ni wakali, wanaenda wanakataa maziwa, wanataka queen cake, wanataka vitu, wanataka chips na nyama, na wao wameenda kumwangalia. Kuangalia mgonjwa pia kuna gharama. Hiyo ni ministry, ni part of ministry. Nilikuwa gerezani hamkuja kuniona, part of ministry ya kuhudumia wajane, kuhudumia watu ambao wauwezi. Hiyo inahitaji pesa. Kwa hivyo ukiwa huna pesa, huduma yako haiwezi kuwa complete mbele za macho ya Mungu. Hautafanya huduma kamilifu kwa sababu kuna watu wa kusaidia, kuna safari za kwenda kuhudumia watu, unaweza kutumwa mbali. Kuna rafiki yangu mmoja alitumwa akiwa huwa anakuja hapa, alitumwa akiwa kule Shimoni na ikabidi aondoke kuna miguu kwa sababu ametumwa na hana pesa ya kupanda gari, lakini Mungu akaprovide njia akiwa safarini. Ukiwa na pesa unapanda ndege, unaenda, si sawa? Unaenda, unaitwa uko Nigeria, unaenda unahudumia na jioni unarudi, unakuwa kwa ibada hapa, si sawa? Kwa hivyo mahali tunaenda ndio hapo, ndio hapo. Kila mmoja lazima awe na pesa mfukoni, pesa mfukoni. Kwanza ukule vizuri, uvae vizuri, watoto wako waishi vizuri, utumikie Mungu na pesa yako, ndugu zako wakule, wale walio wagonjwa wasaidie, watoto ambao ni majirani wanajua. Mungu aonekane, aonekane through your provision, aonekane kupitia kwa pesa yako vile ambavyo inakuwa ni ya msaada kwa wengine. Tuko hapa tumezungukwa na watoto wengine hata waendi shule. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana fee, hawana pesa. Wewe unaweza kuwalipia ukiwa na pesa, ukiwa na pesa ya kutumia. Na ndio tunasema pamoja na kutafuta ufalme wa Mungu, tuwe pia proactive kwa ajili ya kutafuta pesa, kwa sababu ukiwa nazo pia ni huduma. Pesa yetu si ya mambo ya hapa ulimwenguni, ni pesa pia ya kumtumikia Mungu wetu. Haleluya! Kwa hivyo nataka Bwana atusaidie. Wewe ambao uko hapa, wewe ambao uko hapa, leo ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10, si sawa? Tukienda kufika mwezi wa 11, end of November, hii November natamani almost 100% ambao kila mmoja wetu ako hapa, wachana na wale hawako kwa ibada leo, almost 100% muwe mumetupa mkate kwenye maji mengi. Hivyo tu, tupa mkate kwenye maji mengi, tupa mkate kwenye maji mengi. Tuko pamoja, huwa umetupa mkate kwenye maji mengi. Tutaombea hiyo mkate mpaka Ipate samaki huko, iliwe, irudi ikiwa iko multiplied. Naomba Mungu ipate. Tupa mkate kwenye maji mengi. Tuko pamoja. By end of November, almost 100%, almost 100%. Wale wametupa, jua kufanya kazi na mkono huu na ujue na kufanya kazi mkono huu. Ujue sasa mkono huu ni wa pesa mfukoni na chakula, na mkono huu ni wa kuwezeka kuweka pesa yako kwenye benki. Si ni sawa sawa? Fanya yale mambo ambao unaweza kusave pesa ukafanya. Unaweza kusave pesa ukanunua nyumba, unaweza kusave pesa ukafanya kitu na itakuwa hauna shida. Kwa sababu gani? Ya sababu ya saving, kwa sababu zinajimultiply zenyewe. Si ni sawa sawa? Na bado labor cost ni ile ile. Ile kuna kitu tunaita overheads ni zile zile. Kama ni rent ni ile ile, kama ni nini ni ile ile. Ni hekima tu umeongeza hapo kidogo, na hiyo hekima inakusaidia. Watu wa Mungu ni watu wa hekima. Maandiko inasema tuwe werevu kama nyoka. Si ni sawa? Kwa hapo yote ni biashara yako, yote ni pesa yako, unafanya kila kitu vile inastahili, kila kitu ni legal, si kitu ya kando, kila kitu unalipa, kama ni kodi unalipa, na ni wewe ambao unajua hii ni ya chakula, hii ni ya hii. Si ni sawa? Si ni sawa? Na unakaa na pesa mfukoni. Ikipitia hapo unakuwa tu hata nasema Bishop wewe kunywa soda, si ni sawa? Kunywa soda manake unajua biashara iharibiki, kuna ni pesa yako, kuna mkono wako ambao unaleta pesa. Multiple sources of income inakupatia nafasi ya kuinvest, kupatia nafasi ya kuwa na pesa mfukoni, kupatia nafasi ya kuwa na chakula mezani. Effort ni ile ile, umetoka asubuhi, umerudi vile unaenda, unarudi vile unarudi, lakini sasa umerudi ukiwa na ile progressive business inaendelea. Ukoo huu nao kuna pesa mfukoni, haleluya, na huko kuna ka container kameingia pesa, unaweza kulipa chama na ukalipa mambo mengine. Si ni sawa? Si ni sawa? Uko pamoja? Hiyo ni ngumu kweli? Si ni rahisi? Sina rahisi. Capital nimekwambia mahali utapata. Nenda uuze. Acha kujaza nyumba na mitumba. Vitu ambavyo hata sijui zingine hata hazikutoshei. Si ni sawa? You can convert them ama ukabariki watu nazo. Si ni sawa? Huko nje kumejaa sijui manini manini. Kuna vitu yani vikarai sijui ni nini, vitu vya zamani. You can convert them. Na tengeneza tu capital hapo. Haleluya. Uko na kuku unagombana na majirani kila wakati kwa sababu ya kuingia kwa boma zao. Uza, weka biashara ingine, anza yani kuna vitu, si kwamba hakuna. You have the capital. Si ni sawa? In short, you have the capital to do something. By November, end of November, kila mmoja wetu aliye na sikio asikie. Si ni sawa? Aliye na sikio asikie. By November uwe umeanza, umetupa mkate kwenye maji mengi. It is for your good. It is for your benefit. Na itawaka moto hivyo, itawaka. Tukienda kufika December 2025, kama ulikuwa kwa kiosk, utakuwa kwa duka. Kama ulikuwa kwa duka, utakuwa kwa supermarket. I can assure you. Hallelujah. Hiyo acha nikwambie itakuwa hivyo. Kwa sababu gani? Pesa umultiply zikifanya kazi. Zina multiply kwa watu wa Mungu, there is no loss. Pesa yako itaendelea na itazaa na itazaa. Utakuta mahali ambapo ulikuwa umeweka stock yako itoshei, tafute other premises. Si ni sawa? Kwa sababu ya progression ya capital. Si ni sawa? Na sura yako itabadilika. Hivi saa ingine unakosa kukula kwa sababu unajua ukigusa biashara itaharibika. Uko na ya kukula, kula vizuri, kula hiyo vizuri, beba kanyama, kula, kula, kunywa soda, kunywa chai na ile pesa ya kukula. Na hiyo biashara faida yake kula kama ni ya kukula. Si ni sawa? Na utakuta kwamba maisha imekuwa afadhali. Amen.
Usikae bila kufanya kitu, hiyo shikue hiyo point vizuri. Usikae bila kufanya kitu, tupa mkate kwenye maji mengi, kuwa na multiple sources ya income ya kukusaidia. Anza na hiyo tatu, branch ya pande hii na branch ya pande hii na katikati, biashara inaendelea. Si ni sawa? Na by November this year tupa mkate wako kwenye maji mengi. Nenda utafute capital ambao haita disrupt maisha yako wala hautaimiss kwa sababu umeweka kwa biashara. Amen. Haleluya. Mambo mengine nimeongea yako kwa hii kitabu, sijui kama ushaona hii kitabu. Hii ni kitabu niliandika, sijui ilikuwa ni mwaka gani. Ilikuwa ni mwaka gani? Na sijui ni lini. Haleluya. Na iko na mambo mazuri, ni tips, financial tips. Ni mambo ya financial tips. Sijui kama inaweza kuwa haina mwaka kweli. Kuna mahali iko na mwaka. Sawa. Lakini ukiipata pia inaweza kukusaidia. Ni kitabu huwa ninauza, lakini sipendi kuuza. Nauza lakini sipendi kuuza, sijui ni lini niliuza. Si ni sawa? Na niko nazo. Kwa hivyo ukini approach naweza kujua ninakufanya nini. Si ni sawa? Otherwise Bwana awabariki sana. Nataka tuombe. Tuinamishe vichwa.